Mwimbaji wa nyimbo za Injili Emmanuel Mbasha amekubali kumsamehe ADAM MCHOMVU kutokana na kile ambacho kilitokea wikendi hii pale kwenye uwanja wa Uhuru. Sasa kabla sijakusomea kile ambacho amekiandika kwenye akaunti yake ya Instagram, wiki hii ama Jumatatu hii, ADAM MCHOMVU kama unaofahamu alikuwa ameingia kazini pale Clouds kwenye kipindi chake cha XXL, na bahati nzuri walikuwa wanafanya mahojiano na msemaji mkuu wa serikali ambaye anaitwa Dr. Hassan Abbasi. Na baada ya mahojiano Dr. Hassan katikati akasema kwamba anafikiri ni muda sahihi sasa wa kuwapatanisha ama wote watoe yale ya moyoni walionayo, kwa maana ADAM MCHOMVU pamoja na Emmanuel Mbasha. So Adam yeye akasema kwamba mimi nilichokiandika Instagram nilimaanisha, kwa sababu unafahamu alianza Adam kuandika akisema kwamba yeye amemsamehe na akaomba radhi kwa Watanzania na watu wote ambao watakuwa waliathirika na kile ambacho kilitokea pale kwenye uwanja wa Uhuru. Sasa msemaji wa serikali akampigia vile vile Mbasha, na Mbasha akazungumza live kwenye radio na kueleza kuwa yeye hana shida kabisa, alishamsamehe ADAM MCHOMVU tangu ile siku ambapo tukio limetokea. Sasa ameshare vile vile kwenye akaunti yake ya Instagram kwa kuweka picha yake ambayo inamuonesha akiwa anasalimiana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alafu kwenye caption akaandika, kwa maslahi ya taifa langu la Tanzania nikiwa kama balozi wa amani, napenda kumshukuru rais wangu na baba yangu mpendwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli pamoja na msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbasi pamoja na chama changu cha CCM kwa kuona tatizo lililojitokeza kati yangu na ADAM MCHOMVU, kwa kuonyesha kuheshimu hatua hii ya serikali yangu pendwa ya Tanzania ya kunipatanisha na huyu kijana. Napenda kuhakikishia kuwa mimi nilishamsamehe tangu usiku ule alionikosea, maana nikiwa kama kiongozi wa waimbaji wote wa nyimbo za Injili Tanzania nimeshika na kuzingatia miiko yote ya uongozi, haswa katika upande wa imani yangu ya Kikristo ambayo inatanguliza mbele msamaha pamoja na kuchukuliana. Moyoni mwangu sina kinyongo kabisa, wala sina muda wa kutafuta kulipa kisasi, kwa sababu Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, pamoja na huo utakatifu ambao hakuna awezaye kumuona Mungu asipokuwa nao. Natamani sana tukio hili liwe fundisho kwa vijana wenzangu kwa kuto kulipa ubaya kwa ubaya, bali tuushinde ubaya kwa kutenda wema. Naomba tumpe Rais Magufuli miaka 5 mingine ili aendelee kutunyoshea nchi. So hicho ndicho ambacho amekiandika Mbasha, na yeye akiweka wazi hadharani kuwa amemsamehe ADAM MCHOMVU, na kile kilichotokea sasa hivi ni kama tena kimekwisha nguvu na wote wako sawa kabisa. Na kwanza nimpongeze vile vile msemaji mkuu wa serikali Dr. Abbasi kwa kukubali na yeye kuingia sehemu ya upatanishi kwa kuwapatanisha Adam na Mbasha, kwa sababu unafahamu kile ambacho kilikuwepo, jazba za ADAM MCHOMVU. Kama ulisikia kile ambacho alikiongea ile siku baada ya kuhojiwa ama kufanyiwa interview, alionekana ni mtu ambaye bado hajakubali kabisa, na akasema kwamba atamtafuta Mbasha wajue wanamalizana vipi, sio? Lakini kwa kinachoendelea ama kinachoonekana ni kwamba sasa hivi ni peace tu, na of course hakuna tena hayo masuala ya ugomvi. Anyway, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.